Basi wasanii wangeshuka wote.
People, freedom is coming tomorrow. Be what you my Lord, regular.
Hiyo picha unaiona hapo.
Ai, dada mambo?
Poa sana, habari.
Asante. Tunakaribishwa.
Salama.
Kuna corona, kuna corona, kuna corona, kuna corona, kuna corona, kuna corona.
Sawa basi tunapita hivi. Karibuni. Na feri fungua.
Jamani, wewe wapi tunapita?
Ni huko tunakwenda?
Ni huko tu. Ni enda tu straight.
So.
Naenda kama kilomita 2.
Forever Angel. Tayari?
Ni hapa karibu.
Tuko sawa. Ui. Jareti, lete funguo. Hivi vitu simple kabisa jamani. Sisi wanaume. Mwanangu hujakigusa kabisa.
Wanasema ungekabidhi na watoto wako.
Tutakabidhi na watoto.
Tupate picha tu.
Pale pale.
Unless tunaweza tukaacha sijui yes.
Hapa alafu
Kukabidhi mama, kukabidhi sio lazima umpe mtu hivi.
Ni wadogo eh.
Tuwe nao tutakuwa nao
Hata picha.
Sema ingekuwepo mizigo mbele wasanii na
Lakini lengo alikuwa hii sio hili. Lengo kuja kuwaona, watuone kwa sababu hawajawahi kutuona. Hiyo ndio furaha yao. Lakini hivi vitu ni extra.
Sasa.
Kwa kusambaza upendo. Kwa sababu hivi vitu sio kwa kupiga nao picha, kuwaonesha watu. Unaelewa? Lengo ni kuwaona.
Hiyo ni
Principle ya humanity. Ya ubinadamu. Don't show. Love it, live it.
Watoto.
Mshangae sasa na miwani kama yeye. Mwangalia yule kule kaua na pozi la kwenda.
Hana habari.
Bana.
Sorry.
Bana. Bana.
Wetuga.
Hao wanabaki hapa.
Ni nani huyo kakimbia hivyo? Njoo. Umefurahia nini?
Alishakuwa anasema ATM. Jonko lina inakuwa ni kali na majeshi na
Hapa hata majina wanabatizwa.
Sasa
Niliona
fresh.
Anazaliwa kabisa. Anazaliwa kabisa.
Hapa inaonekana
Eh.
sometimes.
Sasa Mungu to take photo.
Nenda kupiga picha naye.
Nani niongeze? Niwaambie tu wasogee
Halo. Safi, nakwaje? Uko poa?
Haya. Mambo. Kitu hichi kitu ndio kinachowaingiza peponi. Nakwambieni ukweli. Mungu awaandalie pepo yenu mkiwa mmetulia huko. Mtaenda kukaa salama kabisa.
Poa.
Watendeni tu haki hawa watoto, walee vizuri, Mwenyezi Mungu awajalie afya
Anakuja hapa. Wewe umemtelekeza mtoto, umemwacha wapi? Umechukua mtoto umempeleka wapi?
nyinyi pamoja na watoto. Sawa? Yaani hichi kitu ni kikubwa, kimenisisimua sana.
Watoto zao.
Nasema ule ukweli, mimi ni mzazi.
Lakini ana perform hiyo kazi.
Najua jinsi gani mnapitia, lakini haya mnayoyapitia hapa sio mateso, ni raha. Mmejiwekea vitu vikubwa sana huko mbele.
Yaani kwa aje hapa amechoka, lakini
Mwenyezi Mungu awalinde. Asanteni. Asanteni sana.
Karibuni.
Asanteni pia, ila hatujawafahamu.
Mimi naitwa Alikiba mamangu.
Wewe unaitwa Alikiba.
Mimi naitwa Alikiba.
Asante kwa kuona live.
Nimebeba neema hapa.
kituo sijui kama amekwambia kinaitwa Forever Angel. Ni kwa sababu ni watoto Mungu
Jamani, to be honest with you guys, hii ni park ya angels kabisa. Hii ni park ya angels inaonyesha kabisa.
Eh? Ndio mimi rafiki yake Lizi. Jana niliwasema. Jana niliwasema.
Kumbe ndo wewe.
Nishakuja lakini hapa mkuwepo. Nishakuja nilikuja na watoto miaka kama mwaka juzi.
Anaitwa nani?
Mwaka juzi nilikuja na watoto hapa tukala nao chakula hapa.
Jamani, mimi naombeni tu niwe mgeni wenu kila ninapokuja Mwanza.
Karibuni.
Hii ndio familia yetu.
Kumbe ndio wewe kwa
Unataka kunioje?
Hatukoje, tunaongea neno labda kwa hawa na wenyewe waongee.
Nimeshawatakia mema na nawaombea mazuri tu. Na imani Mwenyezi Mungu ana zawadi kubwa amewaandalia, sababu unachokifanya ni kitu ambacho kinasisimua mpaka sijui niseme nini zaidi ya hapo. Hii ni beautiful feeling kabisa. Hawa watoto wadogo kabisa wanahitaji uangalizi wa hali ya juu, lakini unapoona mpaka wamefika hapa katika hii hali, kiukweli nyinyi walezi, Mwenyezi Mungu ana zawadi yenu.
Amina.
Hata watu ambao watakuwa kuwa wameguswa na hii hali na hii jinsi mnavyowajali hawa watoto, hichi kituo kinaitwa Forever Angels, yes. Watoto wadogo kabisa ndio wanalelewa hapa. Kiukweli hata kama umeguswa chochote, unaweza ukaleta chochote ulichokuwa nacho kwa sababu ya kuwatia tu hawa nguvu.
Hiyo namaanisha ni kwamba ni kweli wana majukumu makubwa. Mimi kama mzazi najua jinsi gani ya kumlea mtoto mdogo, naelewa. Mwenyezi Mungu awalinde na awaandalie kitu kizuri.
Insha Allah.
Asanteni.
Haya, asante.